Leo ninaanza series mpya, nafikiri ninatumia Jumapili mbili au tatu. Nataka nizungumzie jinsi ambavyo nguvu za Mungu zinavyotembea. How the power of God flows. Jinsi ya nguvu ya Mungu inavyotenda kazi, inavyotembea katika maisha ya Mkristo. Unajua tunaishi kwenye kipindi ambacho kuna mapokeo mengi. Mapokeo mengi sana. Na watu pasipo kusoma neno, pasipo kujifunza, wamejikuta wanabeba mapokeo au tamaduni za Kipentekoste na kufikiria ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Na mara nyingine huwa nakuwa kuna vitu na vikataa, nasema hiki sio. Watu wengine wanasema mchungaji wewe kila kitu unakataa. Sio kila kitu nakataa. Nasoma Biblia wapendwa, na sioni Biblia ikinielekeza kufanya hivyo. Na kwa sababu ya kukosa ufahamu, kanisa pamoja na watumishi wake kukosa ufahamu, ndio maana leo tunaona vitu vingi vya ajabu. Nimeona mahali watu wanapanua mdomo wanatemewa mate na mhubiri. Kweli mate ya upako pu. Nimeona mwingine anaoga, watu wanaenda wanachota yale maji. Madhabahuni kaja na beseni lake anaoga pale, watu wanaenda wanachota yale maji wanakunywa. Kweli kwenye Biblia wapi imeonyesha hivyo? Ndivyo nguvu ya Mungu inafanya hivyo? Leo mafundisho ya vifaa vya upako yamekuwa common na limeonekana jambo la kawaida kabisa. Nisikilize. Kila kitu kina kanuni. Mungu aliweka kanuni. Usipozifuata hauwezi kufanikiwa. Usipozifuata jambo haliwezi kutokea. Aliweka kanuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34. Tutaangalia kisa fulani alafu tutaanza kukichambua hiki kisa. Kuna mambo ambayo kwa kweli Mungu atusaidie sana. Sura ya 5 mstari wa 25. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Pigia neno mstari, maana alisema. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka. Akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Leo hii tunapojifunza siri na kanuni zako za jinsi ambavyo unatenda kazi, fungua masikio yetu ya rohoni, fungua macho yetu ya rohoni, na hata mtazamaji fungua ufahamu wake Bwana, akapate kujua siri katika kanuni ambazo Bwana ulizianzisha kwa sababu ya kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Unasoma hii habari, unaona Yesu akiwa katikati ya kundi la watu ambao limemzonga. Haleluya. Hawa watu wamemzonga kila kona, sababu Yesu alipokuwa akipita watu walikuwa wanamfuata, kwa sababu watu wengi walisikia habari zake, na kila mmoja alienda kwa Yesu kwa kusudi lake. Kuna waliokwenda kumuona kuthibitisha, je, ndio yule? Anafananaje? Yukoje? Ni mrefu? Ni mfupi? Ni mwembamba? Ni mnene? Maana walisikia kwamba ni mwana wa seremala, na yamkini wengine walikuwa wanamjua baba yake na mama yake, Yusufu na Mariamu walikuwa wanafahamu, na walitaka kujiuliza inawezekanaje hawa huyu fundi seremala alafu azae mtoto ambaye anafanya miujiza hii. Kwa kila mmoja alienda kwa Yesu kwa sababu yake binafsi. Wako walioenda kusema ngoja tuone kama ataniponya. Yesu anaponya, ngoja tuone. Walienda kujaribisha, kutaka kuona kwamba je, atawaponya. Wako ambao walienda kukusanya taarifa. Ingekuwa leo kipindi ambacho tunaishi, wale content creators walikuwa wameenda na kamera zao na madaftari yao na vinasaruzi yao kwa sababu ya kupata content, wapate mambo ya kuandika. Kwa hiyo unaona kila mmoja alienda. Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wanamzunguka Yesu. Haleluya. Na wengine walitaka kumgusa kujua ana damu na nyama. Biblia inasema walimgusa. Lakini miguso yote hiyo, hakuna mguso hata mmoja ambao uliweza kumstua isipokuwa mguso wa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo huyu mama aliondoka akaenda. Biblia inasema aliuza vitu vyake vingi, alitibiwa kwa matabibu wengi. Kama leo huyu mama alienda kuombewa sehemu mbalimbali, alienda kwa mitume wote, alienda kwa manabii wote, alienda kwa wachungaji wote, alienda kwa maaskofu wote, akafika mahali akasema enough is enough. Na kama aliamua kwenda upande wa pili, alienda kwa mashehe. Yawezekana hata makombe alitengenezewa akanywa, hata mizizi ya mitishamba alipewa. Mpendo, unapoumwa usiposimama imara, ni rahisi sana kutoka kwenye imani. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa imara kwa sababu mwili wako haujaguswa na ugonjwa, lakini siku mwili huo utakapoguswa na ugonjwa ukaanza kuyasikia maumivu, ukiambiwa mavi ya kuku ni dawa, utayala, kwa sababu utakuwa unapambana kuhakikisha mwili wako unarudi katika hali ya kawaida na yale maumivu yafanyaje, yaondoke. Wako watakaokuambia umelogwa. Nakumbuka rafiki yangu mmoja, daktari wa Muhimbili, alipata shida, nilikuwa nimeenda kumuona. Na sisi Wazigua, sisi watu wa Tanga, huwa tunaamini hakuna jambo linatokea hivi hivi pasipokuwa na kitu nyuma yake. Kwa hiyo akamwambia, haiwezekani, wewe umelogwa, twende tukupeleke nyumbani tukutibie. Akaniambia, mchungaji, wameniambia lakini mimi hapana, mimi niombee tu, mimi naamini nitapona. Tukamwombea, baadaye akaenda India akatibiwa, akarudi sasa ni mzima. Usipokuwa na imani unaweza ukaambiwa chochote kile. Mimi ninajua ninachokwambia nilichopitia. Haleluya. Kwa hiyo huyu mama amepita kwenye hali zote. Kwa hiyo kila aina ya dawa huyu mama alikunywa, Na Biblia inasema ilimgharimu vitu vyote. Kwa hiyo hata pesa benki ziliisha. Akafika mahali hana tumaini. Akasikia, Biblia inasema akasikia habari za nani? Za Yesu. Haleluya. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Aliposikia habari ya Kristo, aliposikia habari ya uponyaji, aliposikia habari ya Mungu kwamba yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayefungua, yuko Mungu anayebadilisha, yuko Mungu asiyeshindwa, na ndiyo Mungu anayekuambia habari zake asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Yawezekana asubuhi ya leo kuna mambo hayaendi, kuna magonjwa yameukamata kwa muda mrefu, kuna hali zinakutesa, ndoa yako haina amani, hauna furaha, umekata tamaa. Huyu mama anasema aliposikia habari za Yesu alifanya maamuzi, aliamua moyoni mwake, aliazimia moyoni mwake. Sijui asubuhi ya leo unaazimia nini ndani ya moyo wako? Hello? Kwa hiyo huyu mama aliazimia ndani ya nafsi yake, alisema nitaenda, nikimgusa nitaponya. Haleluya. Haleluya. Hakusema nitaenda akiniwekea mikono nitapona. Hakusema nitaenda akinitemea mate nitapona. Hakusema nitaenda alisema nikimgusa. Alifanya maamuzi. Na ndiyo maana unaona katika wale watu wote ambao walikuwa wamemzunguka Yesu, walipomgusa hakuna jambo ambalo lilitokea. Hello? Wote walimgusa, hamna jambo lilitokea. Yesu aliendelea tu kuendelea na mambo yake. Labda alikuwa anaongea na Petro, labda alikuwa anaongea na Yohana, labda alikuwa anaongea na nani, alikuwa anaendelea na stori zake kama kawaida. Sababu hakuna mtu ambaye alikuja pale katika ule mkutano ambaye alikuwa ameamua kwamba nikifika kwa Yesu hii shida itakuwa imeondoka. Kila mmoja alikuwa ameenda kumwangalia Yesu, ameenda kusema ndio yeye au siye. Na ndivyo hata leo makanisani. Ngoja nikamwone Mnemwa, namsikia Mnemwa, ngoja nikamsikilize. Nimesikia ile kanisa lina mziki mzuri, ngoja nikasikilize. Nasikia pale kuna nini, ngoja nikasikilize. Mwingine, ngoja nikatafute mchumba. Nasikia kuna vijana pale ma handsome, ngoja, kila mmoja. Hello? Yawezekana wengine wasema kwenye ile kusanyiko la Yesu bwana, huwezi kutoka hivi hivi, naweza nikajabulia kupata mchumba. Wakaenda pale, wameenda kumwangalia Yesu, lakini pia wana agenda nyingine, watafanya nini? Mchumba. Hawa watu ambao walikuwa wameenda kwa Yesu, kila mmoja alikuwa ameenda kwa kusudi lake. Lakini huyu mama kwa sababu alikuwa amefanya maamuzi tokea nyumbani, alikuwa ameamua, amesema nikienda, nikikutana na Yesu leo, mimi nitanyemelea, mimi nitanyemelea, nikiligusa lile vazi nitafanyaje? Nitapona. Aliwekewa mikono? Yesu alikemea pepo? Alipewa keki ya upako? Alipewa maji ya upako? Sasa kwa nini leo kuna mambo mengi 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 hatuoni kitu kama hicho rahisi kinatokea? Kwa nini? Hello? Kwa nini leo makanisani kuna mambo mengi, kuna sarakasi nyingi? Kwa nini? Ni kwa sababu ya ujinga. Sababu ya nini? Ya ujinga. Anasema alipomgusa hapo hapo ile damu ikafanyaje? Na Yesu akajua kwamba kuna mtu afanyaje? Amenigusa. Hem, twende Luka sura ya pili.
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni mwanadamu 100%. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni Mungu 100%, lakini alikuwa ni mwanadamu 100%. Na ndiyo maana alipozaliwa hapa duniani alianza kujifunza vitu kama mwanadamu mwingine. Yesu alijifunza kutembea. Na najua baba yake kwa sababu alikuwa ni fundi seremala, hata kile kigari alitengenezewa. Kile cha kuchafaje? Cha kutembea, alitafaje? Alitengenezewa. Akaanza kujifunza. Akaanza kujifunza kula, akaanza kujifunza kuongea. Hatuoni Yesu kama alipozaliwa tu akaongea Kiebrania. Hapana. Alikaa mama yake akafundisha nini Kiebrania. Unajua kuna watu wanajua kwamba Yesu alipozaliwa alizaliwa na meno 32. Alizaliwa mtoto kichanga kabisa, akaanza kukua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu akiwa duniani. Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo akawa anakuwa katika nini? Katika kimo, maana ya umri, na nini? Na hekima, maana ya maarifa. Na hii hekima na maarifa ina maana kuna vitu alikuwa anakaa anajifunza. Maanake alijifunza vitu kama vile ambavyo mimi na wewe leo tunafanyaje? Tunajifunza. Lakini shida, kanisa halitaki kujifunza. Lakini katika roho Yesu alikuwa ni Mungu. Alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu. Sura ya 2 Luka mstari wa 11. Anasema hivi: maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mwokozi. Alipozaliwa, alizaliwa akiwa Mwokozi. Ndio maana anasema mtoto mwanamume, haisemi mtoto wa kiume, mtoto mwanamume. Inaonyesha manhood. Amezaliwa. Alipozaliwa alizaliwa Mwokozi. Tayari mtu mwenye mamlaka, mwenye assignment ni Mungu ambaye yuko duniani, lakini ameuvaa mwili. Sasa hapo unajua, sasa hapo ili nishafundisha mara nyingi sana, nataka nirudie tu. Kuna kitu naita the kingdom principle. Kuna sheria ya kifalme ambayo ndiyo ina govern mambo yote. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu, ukisoma ile sura ya Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea, mwanadamu anaumbwa pale, anapewa mamlaka ya kutawala kila kitu. Haleluya. Mwanadamu afanyaje? Anatawala kila kitu duniani. Na kwa sababu tayari mwanadamu alikuwa ameshapewa mandate ya kutawala duniani, ilikuwa haiwezekani Mungu kumleta mtu mwingine kutawala duniani isipokuwa kumkomboa mwanadamu, lazima aje mwanadamu. Ukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 kuendelea, unaona sasa akamuumba mtu. Ile zungumzia kumuumba. Kuumba is out of nothing. Kwa alivyoumbwa mwanadamu, mwanadamu alikuwa exist wapendwa. Mwanadamu Adam kuja kuonekana ni sura ya pili baada ya ule udongo kutengenezwa, kubumbwa na kupulizia pumzi ya nini? Ya uhai, ndipo mwanadamu ana exist. Lakini tayari on the mind of God, katika ufahamu wa Mungu, mwanadamu alikuwa tayari anaishi na tayari ana mamlaka na tayari anatawala hapa duniani, japokuwa Mungu alikuwa hajamdhihirisha hapa duniani. Haleluya. Na ndiyo maana baada ya mwanadamu kuasi, Kristo alipotaka mkombozi, ilibidi azaliwe mtu hapa duniani mwenye mwili, kwa sababu mtawala hapa alikuwa tayari ni mwanadamu. Haleluya. Katika falme moja hakui na wafalme wawili. Katika utawala mmoja hakui na wafalme wawili. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaona unaposoma katika hii kwamba alikuwa ni Bwana. Alikuwa nani? Alikuwa ni Bwana. Na malaika wanatangaza kabisa ile sura ya pili Luka mstari wa 11. Anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa, anaitwa Mwokozi, anaitwa Bwana, lakini bado alikuwa ni mtoto. Kwa hiyo alikuwa na safari ya kufanyaje? Ya kujifunza. Japokuwa katika ulimwengu wa roho alikuwa ni Mungu, lakini hapa duniani ilikuwa ni lazima aanze kujifunza kama vile wewe. Alikaa tumboni miezi 9, akazaliwa, akatoka, akaanza kusema ta ta ta, ba ba ba, ma ma ma, hivyo mpaka akawa mtu mzima. Haleluya. Lakini pia Yesu alijifunza yeye ni nani? Alijifunza. Na watu wengi leo hatujifunzi wewe ni nani. Shiko kujiuliza wewe ni nani? Unaweza kuwa tu unakula ugali hapo na maharage, lakini kumbe wewe ni mtu mkubwa sana, kwa sababu hutaki kujifunza kujitambua, hutaki kujua potential, uwezo ulionao. Hello. Unajua tunatumia asilimia ndogo sana ya ubongo wetu. Sio unajua? Asilimia ndogo sana ya ubongo, na ni kwa sababu ya mifumo pia ambayo tumetengenezewa ya elimu ambayo ni mifumo mibovu. Kila mtu akisoma anaweza kuajiriwa. Lakini kuna watu ambao baada ya kutambua potential walionao, hata ile shule ambayo alisoma, kuna watu nimeona walikuwa madaktari, wameacha udaktari, wameingia kwenye biashara na wanafanya wonders. Sasa wamegundua mimi nimesomea udaktari, lakini hii udaktari haipo ndani yangu, haipo kwenye genetics zangu, sio uwezo ambao Mungu ameniumbia mimi. Uwezo wangu upo kwenye nini? Kwenye biashara. Na alipojaribu kwenye biashara alifanikiwa. Wewe sio kile ambacho watu wanasema, unless otherwise umetafuta na kujua wewe ni nani na ukakisimamia kile ambacho unakifanya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaanza kujifunza, akaanza kusoma. Ndio maana unaona Biblia inasema akaingia hekaluni, aliposoma akagundua hili ni hekalu la Mungu, mimi nimeitwa, hawa wanafanya biashara, akachukua kiboko charaza. Watu wakamwona chizi. Watu wakatoka huko. Lakini watu walikuwa na kwenye hekalu mwa wanafanya biashara, maisha yanafanyaje? Yanaenda, yani comfortable. Wewe nikwambie, jifunze. Nini? Jifunze. Anza kutafuta kujua wewe kwa nini una exist. Mungu ameweka nini ndani yako? What is your assignment? Watu wengi tunafanya mambo kwa kukopi na kupaste. Kwa sababu wifi yangu amefungua saluni na mimi nikafungua nini? Saluni. Tafuta. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka cha tofauti kwako ambacho mtu mwingine hana. Mnaweza kuwa ni wapiga gitaa bezi mko 10 hapa. Lakini kila mmoja akiambiwa apige huo wimbo atapiga tofauti. Kweli si kweli? Eh? Kweli si kweli? Kodi zile zile akiwa atapiga tofauti. Kwa sababu we are unique, kila mmoja yuko tofauti. Yesu akaanza kujifunza kupambana na vikwazo, limitations. Watu tunarizika mno mapema. Tunaona kwamba ni kawaida hivi. Hapana, sio kawaida. Na vikwazo hivi sio vikwazo vya dhambi tu, ambavyo ni vikwazo ambavyo Mungu hakuviweka kwake. Akaanza kujifunza hiki hapana, hiki hapana, akaanza kufanya. Tunaishi kwenye maisha ambayo kuna vikwazo vingi, Lakini je, hivi vikwazo vimewekwa na Mungu au vimewekwa na mazingira? Vikwazo vingi ambavyo vinatuzunguka sio Mungu ameviweka, ni mazingira, ni watu, ni akili zetu, ni perception zetu, ni mitazamo yetu ndiyo ambayo imeweka hivyo vikwazo na tunashindwa kudili navyo. Tunaona sehemu ya maisha, matokeo yake tunabakia jinsi tulivyo. Hello? Mtu anakuambia hii haiwezekani. Nani anakuambia haiwezekani? Kuna kitu ambacho hakiwezekani? Hamna. Sema wewe ndio hujui. Siku hizo watu wanazalia kwenye swimming pool. Nasema mtu anaweza kafa. Ndio teknolojia imeenda huko, yani ukitaka kuzaa comfortably, yani raha bila maumivu kwenye swimming pool. Unaona? Wanasema Kwa sababu umeruhusu vikwazo kwenye akili yako, umeona haiwezekani. Inawezekana, teknolojia ndio imeenda huko. Nimesema hilo moja tu ili kuonyesha kwamba jinsi akili yako ilivyokuwa limited. Unaona haifanyaje? Haiwezekani. Inawezekana. Ni kwa sababu hujaamua kuchukua hatua ya kutoka kwenye hivyo vikwazo. Sasa kuwa tajiri ni ngumu. Nani amekwambia kuwa tajiri ni ngumu? Au biashara ngumu? Nani amekwambia biashara ngumu? Ni kwa sababu ya wewe akili yako umeitengeneza hivyo. Lakini siku ukiamua, una uwezo wa kuvishinda na kuviondoa vikwazo vyote. Hello? Kwa Yesu akaanza kujifunza. Kwa naona alipokuwa anatembea katika hilo wale watu, Biblia inasema kwamba akaguswa. Haleluya. Ametembea anatembea, wako watu wanamgusa, anaona ni kawaida kwa sababu ameshavuka hiyo level kwamba hawa ni watu wananigusa, lakini kuna mguso. Haleluya. Haleluya. Kuna mguso. Ngoja nikwambie, hata unapoomba, hata unapokaa unapanga mipango yako, ziko sauti nyingi za watu zitasemwa, yako mambo mengi, lakini kuna sauti ikisema, unajua hii ni sauti tofauti. Unajua huyu ni Mungu. Huyu, unajua huyu ni Mungu. Sauti nyingi zimeongea, zimefanya, lakini hii ni sauti tofauti. Yesu alijifunza kutofautisha miguso ya watu wengine na mguso wa kiungu. Haleluya. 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 Alipoguswa, Biblia inasema kwamba nguvu zikamtoka. Anasema yep, hapa kuna mtu amenigusa. Yanaweza yakaja mawazo 5,000 kwa sababu mengine umeona kwenye Instagram, umeona wapi, lakini kuna wazo likija, unajua hili wazo la Mungu. Unajua huyu ni Mungu. Lakini unawezaje kufika hapo? Lazima ujifunze kuweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti za watu, sauti ya Mungu na sauti za shetani, sauti za Mungu na sauti za uharibifu. Lazima ujifunze. Yesu alijifunza katika kukua kwake. Watu wote wakasema no, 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 huyu no, huyu ni nani amenigusa? Lakini wapendwa, machawa hawakosekanagi. Manini? Ah, mzee, watu wote hawa. Ambia hapana, kwa mtu amenigusa hapana. Hapana mzee, huyu mzee ameshaanza kuzeeka sasa, eh? Huyo watu wote hao unaweza kusema naye kugusa. Ni pale ambapo unampa kijana idea za pasta na yeye bwana, yani. Afya mambo rahisi rahisi hivyo, eh? Kwa sababu anaendesha gari nafikiri rahisi. Ah ah. Nimeona kule. Nimeona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema kwamba Yesu akatofautisha Ina Petro akamwambia hapana bwana. Kuna watu wanasema yupo mtu amenigusa. Ni nani amenigusa? Mimi nafikiri alisema, alimgeukia Petro. So unajua Petro na Yohana ndio walikuwa karibia naye. Akamwambia, oya, ni nani amenigusa? Yohana akamwambia hamna mtu mzee. Akageuka. Yohana, nani amenigusa? Hamna. Akaona wasinani. Nafikiri alisimama. Nani amenigusa? Biblia inasemaje? Yule mwanamke akafanyaje? Akatetemeka, akaingiwa na hofu yake, na yeye alisikia sauti ya Yesu anauliza, ni nani amenigusa? Yule mwanamke alikuwa nyuma. Shida yenyewe mnasoma Biblia, mnasoma Biblia yani mimi huwa nasoma Biblia kituo kwa kituo. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akaingiwa hofu, akaenda akamfuata Yesu. Twende tuangalie pale mstari wa 30. Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu imemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema. Unaona? Kumbe aligeuka, alisimama kabisa. Yeah. Nani amenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema nani alikugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu, akatetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Sasa hapa kuna perception ambazo leo nataka nianze kudili nazo. Hapa kuna mitazamo mingi sana katika swala la uponyaji, katika swala la breakthrough, katika swala la kubarikiwa. Kuna mitazamo mingi sana ambayo wachungaji tumefundisha na tumefanya ni fundisho. Kwa tunataka tutumie hii scenario tujifunze kitu hapo. Tunaona sehemu yoyote ambayo Yesu anamwambia nenda katubu dhambi zako? Tunaona sehemu yoyote ambayo anaambiwa hujatoa zaka, hujatoa sadaka ya kutosha? Umezungumzia pale? Eh? Okay. Hem, tuongee hivi. Mara nyingi tumekuwa tumewaambia watu kwamba mambo yako hayafanikiwi kwa sababu wewe hautoi sadaka zako za kutosha, si ndio? Kwamba haulipi zaka kamili, si ndio? Nimefundisha kwenye zaka kamili asubuhi, lakini sikusema kwamba haufanikiwi kwa sababu ya zaka kamili. Nimezungumzia madhara ya deception, ya udanganyifu. Lakini leo tumefundisha wachungaji, tumewafundisha watu kwamba ili uponywe lazima utoe sadaka. Tumeweka sadaka ni kigezo cha kupokea nini? Uponyaji. Ili ufanikiwe, tumeweka utoaji kama kigezo cha kufanyaje? Cha kufanikiwa. Tumeweka kigezo kwamba unajua hufanikiwi kwa sababu Bwana amenionyesha wewe haufanikiwi kwa sababu hata aina ya utoaji wako hautoi. Haleluya. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba unapomwendea Mungu ili akuponye, Mungu anaanza kufanyia evaluation. Anasema hivi, unapopiga magoti, unapoomba, anasema Anodi hutoi zaka, Anodi hutoi sadaka, Anodi husomi Biblia, kwa maombi yako haya hayatajibiwa. Si ndio? Watu wanafikiria hivyo. Kwa hiyo ina maana Mungu ana kazi huko mbinguni, ana kazi ya kuangalia kila mmoja faili lake. Nani anapiga magoti saizi? John. Anaangalia John nani sasa? John Msuya, John nani? Anaangalia. Anarudi kwenye kitabu cha John, John Msuya. John Msuya ulipi zaka? John Msuya unachelewa chelewa ibadani. John Msuya, John Msuya jana ulisema uongo. John Msuya anafanya hivi, maombi yako yamekataliwa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba Mungu anaangalia, wewe ni wa thamani, unafanya hivi, Mungu anasema tik. Hapana. Kwa hiyo Fikiria baada ya Mungu kukupitia, unapita kwenye huo mchujo, unafikia mwisho, Mungu anasema sasa umefanyaje? Umebarikiwa, sababu wewe umekuwa ni mwaminifu, una tabia nzuri, unalipa zaka vizuri, unafunga sana. Bwana amesema. Sikiliza, kutoa sio dhambi, ni jambo zuri sana. Kufunga sio dhambi, jambo zuri sana. Haleluya. Haleluya. Swala ni nini? Ufahamu. Ngoja nikwambie, siku moja niliwaambia nikamwambia hivi, unakutana na mtu unaongea naye, bwana nilikuwa sijakuona muda mrefu, nilikuwa wapi? Mtumishi, nilikuwa mlimani kwenye maombi ya siku 40. Unafikiri nini anataka upate kutoka kwake? Anajaribu kuonyesha kitu gani? Anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni wa nini? Wa kiroho sana. Kwani angekwambia tu bado nilikuwa tu niko na nimebanwa kidogo na shughuli, singetosha? Kwa nini akwambie nilikuwa kwenye maombi ya siku 40? Ni kwa sababu anataka uone kwamba yeye ni mtu wa nini? Wa rohoni. Unaelewa? Na hii ni mitazamo mibaya. Mungu hayuko hivyo. Au umezungumzia utoaji, asema bwana sasa kanisani pale kuna ujenzi. Hapo kuna mahali anakupeleka. Sasa ongeleza, bwana tumetoa, tumekamuliwa. Yaani anataka akuonyeshe jinsi gani ambavyo unafanyaje? Wakati Biblia inasema unapotoa mkono wako wa kulia, mkono wa kushoto usifanyaje? Haleluya. Kwa mtu anakuambia mimi bwana huwa naomba masaa 9. Unajua kusikia watu hao? Juzi bwana, vipi jana kwa sababu jana nilikuwa kwenye maombi nimepiga masaa 9. Unajua kusikia hao? Kwa hiyo wanataka kuonyesha kwamba wao ni watu wa nini? Watu wa rohoni. Wapendwa, ngoja nisikize. Mungu huwa hafanyi hizo evaluation. Na hatupokei uponyaji baada ya Mungu kufanya hizo evaluation. Hatubarikiwi kwa sababu ya hizo evaluation. Kila kitu kina kanuni. Mungu ameweka kanuni. Swala ni mimi na wewe tujifunze, tutafute kujua kanuni za mafanikio ya kiuchumi zinasemaje, nizifuate. Kanuni za uponyaji zinasemaje, nizifuate. Kanuni ya kwanza ya uponyaji ni imani. Ni nini? Yule mama aliamini. Kabla hajapokea uponyaji anasema nikienda nikigusa nimeponywa. Haleluya. Hatuoni Yesu akimuuliza habari ya zaka, habari ya sadaka, habari ya maombi, habari ya nini. Alipogusa Biblia inasema nguvu zikafanya zikamtoka. Alipofuata kanuni, uponyaji ukaenda mahali pake. Haleluya. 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 Hatusikii Yesu alikemea pepo, hatusikii Yesu alisema nini aliposimama katika kanuni ya uponyaji ambayo ni imani. Nguvu ikafanyaje? Uponyaji ukafanyaje? Ukatokea. Kwa hiyo Mungu haachilii nguvu zake aidha kwa sababu ya evaluation ambayo amefanya katika maisha yetu au hapana. Hapana, anaachilia kwa sababu kuna kanuni. Kwa hiyo tuache kumwangalia Mungu katika mtazamo huo ambao watu wanafikiria kwamba Mungu ndivyo anavyofanya. Ukisoma Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 kuendelea pale, Yesu hakumjua mwanamke ni nani. Alimjua? Hakumjua. Na wala hakumuona akiwa anakuja.
Yesu aliuliza ni nani amenigusa? Maana hakujua ni nani aliyemgusa. Yesu hakuangalia, hakufanya evaluation kujua kwamba huyu mwanamke ni wa thamani, anafunga sana, anaomba sana, anatoa sana. Hapana. Tunaona nguvu ya Mungu inatembea katika kanuni yake. Kanuni mojawapo ya uponyaji ni nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo inawezekana uko hapa, kuna jambo ambalo unatamani kuona Mungu anafanya katika maisha yako. Hilo jambo halihitaji maombi yangu ya sauti, halihitaji mimi nitokwe jasho, halihitaji mimi nirukeruke, halihitaji mimi nifanye sarakasi yote. Inachohitaji ni imani yako. Je, unaamini Yesu anaweza kukuponya leo? Yesu anaweza kuondoa tatizo ulilonalo? Yesu anaweza kuondoa shida ulionayo? Ukiamini, anasema yote yanawezekana kwa kila aaminie. Yote, hajasema moja, hajasema mawili, amesema yote. Kwa kanuni mojawapo ya uponyaji ni imani. Shida kubwa ya Wakristo, hawana imani. Hawaamini kazi ya msalaba, kile ambacho Kristo alifanya pale msalabani, hawaamini. Hawaamini Yesu aliposema imekwisha, imekwisha alimaanisha imekwisha. Lakini leo wanaamini kwamba mizimu ya babu inamtesa. Ni ujinga, it's nonsense. Kama bado mizimu ya ukoo inakutesa, Kristo alikufa kwa ajili gani? Kama leo unatembea kwamba mizimu ya ukoo, laana za ukoo zinanifuatilia, zinanishambulia, unaamini, halafu unajiita mlokole, halafu unajiita ni Mkristo, unashindwa kuamini kwamba Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili ya maisha yako na akasema imekwisha. Maanake imekwisha kila kitu. Haleluya. Na ndio maana ulizaliwa mara ya pili. Ile asili ya Mungu ilizaliwa ndani yako. Kama Yesu alivyozaliwa mara ya pili, alizaliwa akiwa ni Mungu, lakini alipozaliwa kama mwanadamu alikuja duniani, lakini ndani akiwa ni Mungu kamili. Haleluya. Hello? Alizaliwa mara ya pili duniani kama mwanadamu, lakini katika roho alikuwa ni Mungu 100%. Anasema ninyi ni miungu. Maana yake ule uwezo wa kiungu uko wapi? Uko ndani yetu, unatenda kazi. Ndiyo maana ametuletea hiki kitabu tuamini hiki, tujifunze hiki kitabu tuamini. Ukiamini kinachosema na kuyaweka katika utendaji, matokeo utayaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ili imani umbike lazima ujifunze. Na hapo ndipo kwenye shida ya Wakristo wengi. Hawataki kujifunza. Wanataka shortcut. Ndio maana leo wananyeshwa maji machafu, leo wanatemewa mate, leo wanalishwa si vitu vya aina mbalimbali. Naambia siku moja nyewe mtakuja kulishwa, kunyweshwa maji ya maiti. Kwa sababu ya ujinga. Nguvu ya Mungu haitembei katika ujinga. Kila kitu kipo katika kanuni. Kuna kanuni ya uponyaji tumeiangalia, mojawapo nini? Ni imani. Kanuni ya mafanikio amesema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Lazima ufanye kazi. Hawezi kubariki kama ufanye kazi. Anaanzia wapi? Wapendwa, hakuna shortcut. Hata hao wanaokuambia lete mafuta ya upako hawakupi bure, wanakuambia toa hela. Anafanya biashara. Kwa anatumia ujinga wako kuwa mtaji kwake. Wewe ujinga wako ndio mtaji wake.
Akiwa na watu 1000 wakanunua chupa 100 kwa shilingi 20,000 na shilingi ngapi? Mtu mmoja akaniambia, sisi wengine tukiumwa tunapangwa mstari, tunaombewa pale, tunakemewa, lakini mama yake ameumwa amepelekwa Ujerumani kutibiwa. Mbona hajamweka pale mama yake akamnyosha maji ya nani, mafuta ya upako au maji ya upako? Wakristo tuamke. Tufanyaje? Tuamke Wakristo, tuamke. Soma neno, soma neno, soma Biblia. Kila kitu katika maisha yako kimefichwa kwenye neno la Mungu. Lakini Wakristo hamna. Tunataka shortcut. Unaambiwa unajua Mungu amekataa kuponya, inabidi ulikuwa utoe zaka. Hey, umeanza kufanya kazi mwaka gani? Mwaka fulani. Inabidi miaka yote ambayo kutoa zaka utoe zaka ya miaka yote, ndipo Bwana atakurehemu. Soma neno. Haya mambo ni rahisi mno kusoma Biblia. Hivi vitu ni rahisi mno. Lakini shida ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Jumapili tutaendelea, tutaangalia jinsi ambavyo kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo tumeanza kujifunza sheria zako na kanuni zako ambazo Bwana zitatusaidia kujua jinsi gani ambavyo nguvu zako zinatembea katika maisha yetu. Leo tumejifunza kanuni ya kwanza, imani. Yote yanawezekana kwa kila aminie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila madhaifu, kila vifungo, kila uharibifu, kila magonjwa kuachia ndani ya maisha ya watu hawa. Katika jina la Yesu ninaamuru kuachia, ninaamuru kuachia kila vifungo, kila roho za uharibifu ninazikemea na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za hofu, mashaka, kutokuamini ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo naachilia nguvu yako, naachilia uwezo wako. Fungua fahamu zao, fungua akili zao, wakaone ile siri ya uweza iliyositirika ndani ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.